MBOSSO akitoka WCB aache mazoea na Diamond ashindane naye, ni maneno ya Mwijaku. Hii ni moja ya mahojiano ambayo ameweza kuyafanya Mwijaku baada ya tetesi za muda mrefu za kudai kwamba Mbosso ameweza kupata tajiri wa Kihaya ambaye ameweza kumhakikishia na kumpa kila kitu ili aweze kutoka WCB Wasafi. Katika watu ambao wapo jirani zaidi na WCB Wasafi ni pamoja na Baba Levo ambaye amethibitisha kwamba Mbosso anaondoka WCB na amepata bosi wa Kihaya ambaye amempa kila kitu, lakini kwa busara za Diamond Platnumz hajataka kudai hata shilingi 10 kutokana na malipo na kile ambacho kinadaiwa kwamba wengi wamekuwa wakikifanya na kutoa pesa nyingi unavyoondoka kwenye lebo hiyo. Lakini kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba asijaribu kuwa karibu naye wala kuzoeana naye, ila ambacho anamshauri ni ashindane naye kwenye masuala ya mziki. Kwa mujibu wa Mwijaku ambaye naye ametamani sana Mbosso anavyoondoka WCB, basi anadai kwamba kitu ambacho kinaweza kumkwamisha na kumfelisha ni pamoja na kuwa jirani na Diamond Platnumz, huku akitolea mifano mingi ambayo wengi wamekuwa wakipenda kutolea kutokana na kupotea au kushuka kimziki, ni pamoja na Rayvanny ambaye baada ya kutoka WCB Wasafi yeye akawa jirani zaidi na Diamond Platnumz, lakini baadaye baada ya kuwa jirani naye ndipo ambapo ikaonekana kwamba anapotea naye na kuweza kufifia kimziki, na ndio maana wengi wakahisi kwamba pengine ni ujirani na Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba Mbosso akitoka asiwe na mazoea na Diamond Platnumz kwa kuwa ataweza kapotea, kwa kuwa wasanii wengi ambao walishai kutoka WCB na wakaweka mazoea, wengi ni wachache ambao waliweza kuvuma, lakini mtu pekee ambaye aliweza kukomaa mpaka sasa ni Harmonize ambaye yeye mpaka sasa hivi anaweza kushindana na Diamond Platnumz. Aliweza kutoa maoni yake hayo Mwijaku. Wakati tetesi hizi zikiendelea, basi Baba Levo naye amethibitisha kwamba Mbosso anataka kuondoka WCB na kinachosubiriwa kwa sasa ni kuweka tu sherehe ya kumwaga Mbosso Usafini.